Hello, jambo na karibu mpenzi mtazamaji wa ASOV TV popote patikanapo, nikiona wa mama Asov, karibu kwenye kipindi ya Odi Odi Mitaani na ASOV TV. Na leo acha kwanza niende kuwasalimu mama zangu Burundi, Kenya, Tanzania, Sweden, popote mlipo, na wasalimu kwenye kipindi ya Odi Odi Mtaani. Na leo kwenye kipindi chetu ya Odi Odi Mtaani uko nami Luciana na nyuma ya kamera niko naye Deka Lepro. Lakini tuungane kwenye kipindi ya Odi Odi Mtaani na twende tukutane na wamama ambao wanajishughulisha na biashara ndogo ndogo kama vile wanaopiga chapati, wanaozisha maji, juu ya kujua biashara na maisha vipi hiyo biashara inakuwa na wategemea kufanya mabezo yao kidogo kidogo juu ya kuendelesha maisha. Basi usitoke kando ya TV yako ili kwenda kutizama na kuwasikiliza wamama mwanzo mwisho ya kipindi, tujue mengi zaidi kupitia wamama. Partager, commenter, pia upate kujiinscrire kwenye televisheni yetu. Jinsi nilivyowaambia, leo tutakwenda kukutana na wamama ambao wanajishughulisha na biashara ndogo ndogo, na tayari nimeshafika maeneo. Basi twende tukutane na mmoja kabla ya mwingine kwenye kipindi ya Odi Odi Mtaani. Jambo mama,
Jambo dada, jambo.
unaendeleaje?
Tuko tu hapa dada yangu.
Tuko kwenye ASOV TV, unaweza ukajitambulisha, unaitwa nani?
Naitwa Françoise Maramuke wa Mwavenere Boisma.
Kazi yako ni gani hapa mwa hii avenue?
Kazi yangu nachuruzaka jikoroga na mai.
Ya mama, utakwenda kutuambia kidogo kuhusu biashara ya jikoroga na mai yenyewe unakuwa unauzisha, unakuwa unajitegemea kimaisha pamoja na entreprise yako yenye uko nayo hii ya kuanzisha kazi.
Hii kazi yangu nakuwa nategemea kama kesho na mie inaweza nisaidia na mie kesho nakuwa mutu. Sababu jikoroga na ushaka ndio nategemea kama vyote. Mie nakuwa natarajia kama saa vile kesho Mungu akinisaidia na mie napata maisha mazuri. Ndio vile mimi naishi.
Ya, na hii kazi unakuwa nayo kama muda gani depuis uanzie hii kazi?
Hivi nishakuwa na miezi 6 niko nayo.
Yani ndo ungali naanzisha hii petite entreprise yako, na depuis uanze na mpaka saa hii uko naona ka changement gani au uko natarajia nini kupitia tu hii kazi kidogo?
Changement iko me, lakini nikipata changement kidogo nikiona inakuwa ile franga tena naigusa tena emo juu ya kusaidia tena familia. Tena franga tena zinashuka kidogo.
Zinashuka, lakini unakuwaka na jikaza sasa kwa lipi juu ile entreprise yako usijikute inaishia pale.
Nisema sasa nijikaze ndio kusema ile siku nalala njala.
Utalala njala tena na uko na biashara, si utakula tu kidogo na unaacha yengine kidogo juu usijikute tena unaacha kazi.
Basi mai ya sanfra sanfra kutengenezea jimile wemelee batoto haiko hapa. Jimile ni franga za mingi kusema se sanfra sanfra, hii ji sanfra mai sanfra kusema se unaweza jimile ni franga za mingi sana.
Lakini hii uchuruzi inasaidia kidogo, ndo tunaweza kusema.
Ndiyo nasaidia kidogo kabisa, nasaidia.
Basi kai inasaidia kidogo, unaweza ambia nini ule mwenye kwake anajichungia, tuseme apate kama ni mutai ya ngapi juu aanze kusatisfaire mabesoin yake, juu tunayashiba na mke tunakuwa na mabesoin ya mingi mingi au tangoya miracle pour que u satisfaire zile besoin. Tutaweza sasa ambia yeye ule mtu mwenye kona ngoya mtai ya mingi juu ya kuanzisha entreprise yake.
Hapana, mtu anasema sasa taikala tena ngoyo mtahe wa mingi utaitosha wapi? Sawa vile mimi nilianzaka na 4500 hii mtahe yangu 4500 nilianzaka nayo.
Courage.
Lakini Mungu akasaidia hivi nishakuwa yulu kadogo. Sina tena ile 4500, mimi nishapanda kadogo kabisa. Kwa nishapatia hii bake na hii ingine na hii kuuza hii jage ya ji franga za mingi. Juu bake ya ji hiyo ji tunaiuzaka, hii jage ya ji tunaiuzaka 10,000 francs, 9,000, 8,000.
Asante sana mama Françoise na courage sana kwa kazi yako hii. Basi acha nikwende kumsikiliza mwingine dada iko hapa iko na sukuma sukuma chapati, naye tusikie neno mbili tatu ambaye atatuambia. Jambo dada, na pole na kazi.
Jambo.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Mama Zabibu.
Mama Zabibu, na wewe uko na muda gani kwa hii kazi yako ya chapati?
Abe,
Unakuwa na muda gani kwa hii kazi yako ya chapati?
hii kazi yangu nakuwa nayo muda mrefu kama miaka 4 hivi.
Na hiyo miaka 4 unakuwa tunachuruzia hapa au ushaenda mahali tofauti tofauti?
Anachuruzia hapa hapa.
Ya unaweza ukatuambia sasa hii kazi yako ya chapati inakuendelesha vipi kimaisha?
Yaani kazi yangu ya chapati kwa kweli inanifalia, sababu nachuruza ile kidogo napata na kula ile mtai nabakia pale, kesho tena hivyo na hivyo mpaka mwaka na hivi niko na miaka 4 mwa hii kazi.
Na porque mama mwingine mwenye hana kitu au hayakuwa na ile ya mingi ya kuanzisha, anaweza fanya aye porque aanze naye ka petite entreprise au kuenda na piga hii hata chapati, anaweza anza na nini porque aanze?
Kwa hiyo mama mwingine mwanataka naye kujihusisha na hii kazi asife moyo, asingoe ase nipate franga mingi milioni ngapi, hapana. Naweza anza tu na pesa kidogo, hata unaanzia kubilo, unaanza pimisha vilo vya farine na kotiko ya oki, kesho nafika kunusu ya farine, kesho yake nafika kusaki vya vile.
Merci sana, ulisema wenjo mama Zabibu. Asante sana mama, ulikuwa kwenye kamera za ASOV TV na ni kwa ajili tu ya kuyua gisi kazi zinaendelea, ili tena kuwahimiza wengine wasife moyo na tuendelee kuendelesha ma entreprise kidogo, hata kama hatuyakuwa na mamita ya mingi me tunaanzisha juu tusifunge mikana kama vile wamama, juu wamama ndio nguvu, wamama ndio wanafanya kazi kwa ajili ya kuwasaidia watoto na kupatia ile wanasemaka mu Kifaransa coup de main kwa papa. Merci sana mama. Aya, asante sana ASOV TV, tuko maeneo ya Kasenga Avenue Reboisement, na gisi muliona tuko tunaongea na bamama juu ya kazi kidogo ambazo wanakuwa wako najishughulisha. Hapa niko na mwingine mama ambaye anajishughulisha na biashara ya bitika. Jambo mama, unaitwa nani?
Jambo sana. Bahati Therese.
Ninaona hapa kuko bitika na kalanga, unakuwa unavitoshea wapi juu ya kuleta hapa kwetu?
Rubanga. Natosha msoko wa Rubanga.
Unaenda mara ngapi kwa siku?
Limoja kuinga lendi.
Changamoto gani yenye unaweza kuwa unakutana nayo swate munjia au swate kungambo ya familia kwa itu biashara?
Mavaliere ko mingi na tike ya gari ko mingi na kuvipakiza tena unalipia ingine tike, na ndio maana vishakuwa bei.
Lakini methode gani unafaka pour que ujikutane tu garde hii biashara yako ujikute uko ungali naendelea mu mouvement?
Basi hatuwezi acha juu ni kazi tulishaendelea tu depuis tungali na nzalo moya mpaka hivi.
Na hivi unakuwa na watoto wangapi?
Nakuwa na watoto maana nzalo sita ndio tunakuwa na.
Basi we mama ambaye unatutazama ambaye bado au yakuwa na mwanzo kidogo, unaweza tu anzia kwa ile yako kidogo, na kesho unakuwa na wewe unajitegemea kupitia hiyo biashara kidogo, na wanasema pole pole ndio mwendo, usife moyo na usikate tamaa. Asante sana mama, tunashukuru kwa kutupokea hapa.
Merci sana ndio.
Aya. Asante kwa wote waliotufuatilia mwanzo mwisho ya kipindi yetu ya Odi Odi Mtaani. Hapa tuko Kasenga Avenue Reboisement, na nilikutana na wamama tofauti na muliwasikiliza, na wengine ambao wanatusikiliza, mujipe moyo, mufanye kazi na kazi iendelee. Na hapa ndipo mwisho ya kipindi chetu ya Odi Odi Mtaani. Ulikuwa nami mtangazaji Luciana Abema. Endelea kutufuatilia, endelea kukommente, kupartager emission yetu ili kwa mara nyingine tukutanane kwenye kipindi kingine, na usichoke kutufuatilia.